Iliyoko mahali hapa na nafsi zilizoko nje ya mahali hapa. Baba, naomba ukakutane na kila mmoja, maana wewe Mungu unatujua kila mmoja wetu. Ukatumie lugha nyepesi ambayo kila mmoja ataweza kuelewa. Nami naomba Mungu, neno lako la leo likazae matunda, lisiwe kama ule mtini ambao Bwana Yesu alikuwa na njaa, ukaenda ukakuta hauna matunda, ukaulaani ukafa. Basi huduma ya leo ikazae matunda kwenye maisha ya watu wako Bwana, waliokwama mahali fulani wakaweze kukwamuliwa kiroho, hata kimaisha, kiuchumi, kwenye ndoa, kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye mahusiano yao na wewe, wakapate kukwamuliwa, tukapate kukwamuliwa. Roho Mtakatifu, wewe ndiye unayetenda kazi ya kutufundisha. Wewe ni mwalimu mkuu, hapana mwalimu mwingine zaidi yako. Basi nakuomba Roho wa Mungu, katamalaki mahali hapa, kaseme na watu wako, kazungumze nasi. Tunajiachilia mikononi mwako. Ninakwenda kinyume na kila roho inayojiinua kinyume na mpango wako ndani yetu Bwana. Kila roho inayokuja kutudistract tusiweze kusikia neno lako, tusiweze kulielewa, kama ile mbegu iliyodondoka katika udongo mbaya ikafa. Basi Mungu, ninaomba mioyo yetu leo ikawe udongo mzuri katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nakubariki Mungu na kukutukuza, tunakurudishia sifa, ukuu, mamlaka na uweza, kwa sababu wewe peke yako unastahili. Ni katika jina kuu lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo, wote tuseme amen. Amen, amen. Namshukuru Mungu tena kwa kupata nafasi ya kusimama mahali hapa, na sichukulii kwa urahisi. Ninatambua ya kwamba ninakuwa na mzigo au jukumu kuu ambalo Mungu ameniamini nalo kusimama mbele ya watoto wake, na ni yeye Mungu peke yake anayeweza kufanya kile ambacho anakusudia kufanya. Basi ninakutia tu moyo, mtumishi wa Mungu, fungua moyo wako ukaweze kusikia Mungu anasema nini na wewe mchana wa leo, ili kuja kwako kanisani leo au ili kutenga kwako muda leo ukakaa kusikiliza kusiwe ni bure. Bwana asifiwe sana. Kabla sijaingia kwenye somo letu la leo, niseme tu kwamba Mungu anaupenda ulimwengu sana. Aliupenda na anaendelea kuupenda. Alituumba kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Alituumba kwa ajili ya utukufu wa jina lake, kwa ajili ya makusudi yake yeye mwenyewe. Yohana 3:16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Wokovu tumepewa bure, ni kwa neema tumepokea wokovu. Kwanza wala hatukujua kama tunahitaji wokovu. Tulipata wokovu kwa neema, hatukuweza kujisaidia kwa namna yoyote ile. Mungu akauliza kule mbinguni, Utatu Mtakatifu, Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ni mtume nani aende duniani? Bwana Yesu akasema nitume mimi. Bwana Yesu akatumwa akaja akafa msalabani, ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Je, unamwamini Yesu Kristo leo, au unaenda tu kanisani, au unatumika tu, unafanya all the religious activities, lakini haumjui Yesu? Unamwamini Yesu? Kama unamwamini Yesu, umechagua fungu jema. Kama hujamwamini Yesu, leo ni siku yako ya wokovu, kwa sababu maneno ya Mungu yanasema saa ya wokovu ni sasa hivi, kwa sababu kesho haijaahidiwa kwa mtu awaye yeyote. Bwana asifiwe sana. Sasa leo ninaenda kuongea kitu ambacho Bwana amesema na mimi kuongea. Nimelifundisha hili somo mahali pengine, lakini nitafundisha tena leo, ila ili ukaweze kuelewa. Na unaweza ukaelewa kulingana na mahali ulipo, au unaweza usielewe sana, lakini Mungu atakufunulia. Ninajua Mungu ana makusudi na watu fulani kupitia hili neno, kwa sababu Mungu anataka tukue. Nimesema kama tunamjua Kristo. Kama hatumjui Kristo, hatuna mahusiano naye, basi Tutafanya maombi baadaye ya kumpokea Yesu. Lakini kwa wale ambao tumempokea Yesu, Mungu anataka tukue, tumjue Mungu zaidi na zaidi. Na kwa sababu ya ignorance yetu na mambo ya kimungu, hatujui mambo ya kimungu, hatujui Mungu ana operate namna gani, hatuzijui njia za Mungu, hatujui. Ndio maana tumekwama mahali pengi kama watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. So mchana wa leo Mungu anataka twende kuona, anataka kutufundisha tukaweze kuelewa. Anaenda kutufunulia mambo fulani fulani ili tukaweze kujua jinsi ya kutembea naye. Bwana asifiwe sana, watumishi wa Mungu. Mimi ni mwalimu ambayo ni interactive. Nasema mara nyingi sana Bwana asifiwe kwa makusudi ili nijue kwamba tuko pamoja. Amen. Basi tutaenda kuangalia maneno ya Mungu kutoka Zaburi ya 139 mstari wa 7 mpaka wa 12. Zaburi ya 139 mstari wa 7 mpaka wa 12. Nitasoma katika jina la Bwana Yesu, nifuatilie kwa karibu na naamini kabisa utatoka na kitu. Zaburi ya 139 mstari wa 7 mpaka wa 12, maneno ya Mungu yanasema: nikimbilie wapi ambako roho yako haipo? Niende wapi ambako wewe uko? Nikipanda juu mbinguni, wewe upo. Nikijilaza chini kuzimu, wewe upo. Nikiruka hadi mawio ya jua au hata mipakani mwa bahari, hata huko pia upo kuniongoza. Mkono wako wa kulia utanitegemeza. Kama ningeliomba giza linifunike, giza linizunguke badala ya mwanga, kwako giza si giza hata kidogo, na usiku wang'aa kama mchana. Kwako giza ni mwanga na ni mamoja. Kwako giza na mwanga ni mamoja. Huyu mtunga Zaburi anamwongelea Mungu kwamba niende wapi nijifiche na Mungu. Mungu yuko kila mahali. Hapa tulipo Mungu yupo. Ukienda kuzimu Mungu yuko, mbinguni Mungu yuko. Ukienda, yani huyo huyo Mungu yuko all over the world, yuko chini ya nchi, yuko kwenye bahari. Yani hakuna mahali unapoweza kwenda ukajificha na uso wa Mungu. Hata uwezi ukaingia gizani kwamba niende kwenye giza nikajifiche, Mungu hataniona. Mtunga Zaburi anasema kwamba kwa Mungu giza na nuru ni the same. Hata ukienda ndani ya giza Mungu atakuona. Hakuna mahali ambako unaweza ukaenda Mungu asiwepo. Mungu yupo. Lakini Mungu anaposema hivyo hana maana kwamba tutamuexperience Mungu mahali popote au tutamuona Mungu mahali popote. Naomba unisikilize vizuri kwa sababu kama usipopata vizuri unaweza kuwa confused. Wokovu tulipewa bure kama nilivyosema pale mwanzo. Ulikuja bure kabisa. Uko tayari, uko hapo, chukua kama unataka. Lakini ukishaokoka ukamjua Mungu kwenye dimension au kwenye level ya wokovu, ukawa umeokoka. Baada ya kuwa umeokoka, sasa kutaka kumjua Mungu zaidi, hiyo ni juu yako wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni juu yako wewe kutamani kumjua Mungu zaidi. Na ndio maana nimesema kwamba kama watoto wa Mungu tunakosa vitu vingi sana kwa sababu, au tunakwama kwenye vitu vingi kwa sababu baada ya kuwa tumeokoka, tumemjua Mungu, tukaishia hapo, tunasubiri kwenda mbinguni. Lakini hatuna ile njaa na kiu ya kumtafuta Mungu, kutaka kumjua zaidi. Mambo deep ya kimungu, kuna zile higher dimensions au kuna zile level au kuna kule kumjua Mungu kwa viwango, kuna level ya kumjua Mungu. Wakristo wengi tuko shallow, tumeishia kwenye wokovu, tumeokoka, tunajua tumempokea Yesu, tunaenda mbinguni, lakini hatutaki, hatutamani kumjua Mungu zaidi, hatutaki kusoma neno la Mungu, hatujikiti kwamba nataka nikujue Mungu, nataka nikufahamu ili niweze kujua kwamba maisha yangu nayaendeshaje, ndoa yangu naendeshaje, biashara yangu inakuwaje, huduma yangu inakwendaje. Kwanza ni huduma gani? Biashara ni biashara gani ulioniitia mimi? Je, kwa sababu kaka Jackson anafanya biashara hii na mimi ndio hiyo hiyo umeniitia? Hata kama ni biashara ile ile, does it mean the way au jinsi yeye anavyofanya hiyo biashara ndio na mimi nifanye hivyo hivyo?
Hizi siri zote ziko ndani ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amini usiamini, siri zote, yani wewe jinsi ulivyo, safari yako yote iko ndani ya Mungu. Mungu anajua ndoa yako, anajua biashara, anajua kila kitu, na anajua jinsi wewe unavyoweza kufanikiwa, na anajua jinsi wewe unavyoweza kufanya ukafika kule ambako anataka ufike. Lakini Wakristo tumekuwa wavivu. Mtu anaridhika, anakaa pale alipo, anasema tu mimi nimeokoka na kwenda mbinguni. Sitaki kwenda ahead of myself. Twende kuangalia Zaburi ya 91 mstari wa kwanza. Zaburi ya 91 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Zaburi ya 91 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Maneno ya Mungu yanasema, aketie chini ya ulinzi wa Mungu mkuu, anayeishi chini ya kivuli cha Mungu mwenye nguvu, ataweza kumwambia Mwenyezi Mungu, wewe ni kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu ninaye kutumainia. Ngoja nitafute translation nyingine, hii kidogo imeni. Ngoja tuangalie hii inasema nini. Yeah, this one is karibu na sawa sawa. Aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Nitasema, Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakaye mtumaini. Aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Nitasema, Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakaye mtumaini. Kwanza tunayaamini haya maneno tunaposema, tunaimbaga Bwana ndiye aliye kimbilio langu, au Bwana ni ngome yangu, au Bwana ni mchungaji wangu. Tunaamini tunaposema hivi, ndani ya moyo wako you are convicted kwamba kweli Mungu ndio tumaini langu la pekee, sina tumaini lingine. Swali la kwanza la kujiuliza, do we really mean it tunaposema hivi? Au tunaposoma hivi tunaamini kwamba Mungu wangu nitakayemtumaini, Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakayemtumaini? Mara nyingi tunasema maneno kama haya au tunasoma, lakini for real hatumtegemei Mungu. Unasema kule ni kanisani tulienda tu tukasikiliza tukasoma, yani kama vile mazoea, lakini hatumaanishi. Mtumishi wa Mungu, Mungu anataka ukikiri hivyo, ukiri katika roho na kweli na uamini, ili ukayafanye yale kwenye matendo yako, ukaweze kuamini kwamba kweli mimi sina tumaini lingine zaidi ya Mungu. Lakini tuangalie kitu ambacho Mungu anasema na sisi leo, aketie mahali pasiri pake aliye juu. Biblia ya Kiingereza inasema, he who dwells in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty. He who dwells in the secret place of the Almighty. Adumuye mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Mahali pasiri. Kwa nini neno la Mungu linasema mahali pasiri? Watumishi wa Mungu, mahali pasiri, mara nyingi tukisoma haya maandiko tunafikiri kwamba ni a physical place, yani ni mahali ambapo umepatenga kwamba hapa ni mahali pasiri nitakuwa nakutana na Mungu wangu. Japokuwa inawezekana kweli ukawa umejenga umepaweka mahali labda nyumbani kwako, labda kwenye closet yako, au labda chumbani kwako, au kwenye kitanda chako, au kwenye kiti chako. Kila mtu, wengine wanabahatika wana nyumba kubwa, kwa hiyo wametenga chumba kwamba hapa ni mahali pasiri ninapokutana na Mungu. Lakini hapo mahali pasiri panatakiwa paanzie ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unatakiwa uwe na mahali pasiri ndani ya moyo wako, wewe na Mungu. Hata kama tumekutana mahali hivi hapa, tuko wote kanisani, mahali pasiri sio kanisani. Tumekutana hivi, tumekuja kwa ujumla wetu, lakini kama wewe sasa hivi unavyonisikiliza mimi, unatakiwa uwe na mahali pako pasiri ndani ya moyo wako ambako wewe unakutana tu na Mungu. Mungu anasema na wewe hivi. Hata hapo ulipo hapo unanisikiliza mimi, kwenye mahali pasiri pale Mungu anakuambia kile usichukue, kile hapana, pale si hakiko sawa. Lazima uwe na ile eneo ambalo umelitenga, ni eneo ambalo halionekani katika macho ya kimwili, lakini kwa sababu halionekani kwenye macho ya kimwili does not mean kwamba halipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu chochote cha kiroho hakionekani na macho ya kawaida.
Mpaka Mungu aamue kukireveal. Mapepo yapo, hatuyaoni kwa macho yetu. Kwa sababu ni nini? Mapepo ni roho. Malaika wapo, hatuwaoni kwa sababu ni nini? Kwa sababu ni roho. Mungu yupo lakini hatumuoni kwa macho yetu hivi kwa sababu ni nini? Kwa sababu ni roho. Lakini does it mean kwamba haexist? Kwa sababu hatumuoni kwa macho? Ana exist. Ulimwengu wa kiroho, watumishi wa Mungu, uko hai na upo. Hapa tulipo kuna malaika, kuna mapepo, huwezi kuona, lakini mpaka Mungu akupe revelation ya kuona kwa makusudi maalum. Kwa hiyo Mungu anataka umeokoka. Sasa mimi nimeokoka, Mama Kajuna nimeokoka, kwa hiyo na no. Unaweza kuwa umeokoka lakini hauna mahali pasiri ndani ya moyo wako ambapo ni wewe na Mungu tu mna communicate. Ni mahali ambapo Mungu anakurevealia vitu ukajua. Ni mahali ambapo hata una mizigo yako unaibeba unaipeleka pale. Tunaweza kuwa tuko hapa wote, wewe unawasiliana na Mungu, unasikiliza, kwa sababu Mungu sio Mungu wa confusion. Mungu ndo ameleta hili neno kwako leo. Kwa hiyo hata kama uko mahali pasiri hautakuwa distracted kutoka kwenye neno, kwa sababu huyu ni Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema adumuye hapo mahali, sio anaenda kutembea mara moja moja, anayeishi hapo mahali. Wakristo wengi tumezoea Ukristo wa jumla. Sawa, Mungu anatu encourage tusiache kukutana, very important. Tunasapotiana, tunasaidiana, tunatiana moyo, lakini wewe binafsi, safari ya kwenda mbinguni ni ya kwako wewe na Mungu. Ulivyompokea Yesu, ulimpokea Yesu wewe binafsi kwa ajili ya maisha yako. Mume wangu hawezi kumpokea Yesu kwa ajili ya nyumba nzima, kwamba watoto wangu na mke wangu mimi nimeokoka, kwa hiyo wote wanaenda mbinguni. Hii safari Bwana is so unique. Kila roho iliyoletwa duniani is so unique mbele za Mungu, na Mungu ana makusudi nayo, na Mungu ana different, ana separate maisha na mapito. Hata kama unawapenda watoto wako kiasi gani, you have to know kwamba wana mapito yao. Kuna vitu watoto wako watapita, you can't do nothing. Unatamani uwasaidie, unatamani useme jamani, hebu litoe huko Mungu liweke kwangu. Halitoki kwa sababu sio lako, ni la yule mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo na mahusiano yetu Mungu anataka tuwe wewe uwe na mahali pasiri. Nasema Wakristo wengi tumezoea kwenda na multitude, kwenda kwa mjumlisho. Tumekuja hivi hapa kanisani, tutasikiliza neno, tukimaliza amen haleluya, tunaondoka. Twendeni nyumbani jamani, tukale pilau na kachumbari. Mchana leteni sinema, tuangalie sinema Netflix kuanzia saa 8 mpaka saa 4 za usiku, twendeni tukalala. Kesho tutaingia kwenye prayer line fulani, na mchana na jioni na usiku tunasubiri Jumapili nyingine. Lakini wewe binafsi hauna muda wa kukaa na kumtafakari Mungu. Hauna muda wa kukaa na kumtafakari Mungu ukajiuliza, okay Baba, hapa inakuwaje? Na tuna matatizo mengi, tuna shida nyingi. Unajua watoto watu ndugu zangu, tuna vitu vingi tunapitia, tuna struggle kwa sababu mara nyingine hatumtafuti Mungu. Bwana asifiwe sana. Mahali pasiri. Mahali pasiri. Hapo mahali pasiri sio pa wewe na mume wako, sio pa wewe na watoto wako, sio pa wewe na majirani, sio pa ibada ya Kiswahili yote. Hapo ni pa kwako wewe, hapo ni pa Mama Kajuna na Mungu. Hapo ni pa kaka Godfrey na Mungu. Hapo ni mahali pa mmoja mmoja mpaka watoto wako hao. Ukawatrain watoto wakamjua Mungu vizuri kwa karibu, wakajua kudevelop hiyo mahali pasiri, na Mungu ataongea na watoto wako, utashangaa. Tunasema ni watoto Bwana hawaelewi. Tunawazuia watoto. Samueli alianza kumtumikia Mungu akiwa na miaka 3. Alianza kusikia sauti ya Mungu akiwa na miaka sijui mingapi. Hata 10 alikuwa hajafika. Twende kuangalia maneno ya Mungu. Yeremia 29, Yeremia 29, maneno ya Mungu yanasema, sitasoma. Yeremia 29 maneno ya Mungu yanasema, ngoja nione kama naweza nikasoma. Yeremia 29 mstari wa 12 mpaka wa 14. Yeremia 29 12 mpaka 14. Maneno ya Mungu yanatuambia, nanyi, huyu ni Mungu anaongea, nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza.
Nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote, nami nitaonekana kwenu. Yeremia 29 mstari wa 12 mpaka wa 15a. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona, lakini mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote, ndipo nitakapoonekana kwenu. Kwa hiyo ina maana kwamba usipomtafuta basi umeokoka sawa. Haina maana kwa sababu Yesu alikufa msalabani, damu ya Yesu ikamwagika, pazia la hekalu likachanika, kwamba tuko huru. Haina maana kwamba sasa kila kitu cha kimungu kimewekwa wazi ya kuchukueni tu. Kila kitu cha muhimu kinajificha. Anything valuable hauipati kirahisi, si ndio watumishi wa Mungu? Hamna kitu chenye thamani ambacho kimewekwa tu hapo. Mungu ameshakufungulia mlango, umeshamjua, pazia limepasuka. Wewe yani kama unataka kumjua Mungu, mlango uko wazi. You can know God all you want. Utakutana na vitu vingi, utamjua Mungu. Kilicho baada ya pazia kupasuka, kilichowekwa pale huru ni kwamba you are free. Zamani ilikuwa makuhani ndio waingie, manabii ndio watuendee, lakini sasa hivi you are free to explore God. Yani una uhuru wa kumtafuta Mungu na kumjua at any dimension. It's up to you if you want to do that. Anasema njooni tusemezane, haja zenu na zijulikane kwangu. Ina maana usipokuja kusemezana na mimi, shauri yako. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu, hii safari ya kwenda mbinguni hatuendi kwa mafanikio. Yaani hatufanikiwi kwenda kwa kusoma Biblia tu na kusoma vitabu na kusikiliza mafundisho. Na mimi na unasoma Biblia labda kutoka hata Mwanzo mpaka Ufunuo. Lakini you will never know God. Utamjua kwenye dimension tu ya wokovu, umeokoka period. Lakini kumjua Mungu undani wake na jinsi anavyofanya kazi na jinsi anavyo operate, kufika kwenye hizo hatua, kupata majibu ya maswali yako, ni lazima upay the price, lazima ulipe gharama ya kumtafuta Mungu. Wakristo tunasemaga tuko tambarare, kwa Yesu hakuna milima, kwamba sisi tumeokoka Bwana tutapata kila kitu. Mbona hatupati basi? Bwana Yesu asifiwe sana. Watu lazima wajue Mungu ni Mungu wa kujificha. Ukiangalia Zaburi ya 104 mstari wa kwanza mpaka wa pili, maneno ya Mungu yanasema he hides himself in the light. Anajificha kwenye mwanga. Mungu ni Mungu anayejificha. Ukinitafuta kwa moyo wako wote, nitaonekana kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma Yakobo, samahani, sio Yakobo, ni habari ya Yakobo, lakini ni kutoka kitabu cha Mwanzo sura ya 32 mstari wa 22 mpaka wa 29. Kitabu cha Mwanzo sura ya 32 mstari wa 22 mpaka wa 29. Watumishi wa Mungu, mara nyingi mafundisho kama haya yanapoletwa na Mungu, unaweza ukaona kwamba leo huyahitaji, lakini kuna siku utayahitaji. Mimi huwa napenda sana kuandika. Nina notebook nyingi sana. Kila kitu ambacho kinauchoma moyo wangu naandika chini. Kuna siku kweli nakuja kutafuta ile notebook, naenda ninahitaji lile neno, naenda kuliangalia. Kama unataka kumjua Mungu lazima ulipe gharama. Gharama zote. Maneno ya Mungu yanasema huyu ni Yakobo. Naendelea kusisitiza kwamba hii ni jukumu lako wewe as an individual, ni jukumu lako wewe binafsi. Sio kwamba nitamsubiri mke wangu akirudi ndio tufanye hivi tuombe, au nitamsubiri mume wangu akirudi, au tukitulia nyumba nzima. Hii ninayoiongelea ni sio ile ya jumla. Yes, fanyeni maombi wote kama familia, lakini mkimaliza pale, chemba yako wewe binafsi, kwa sababu utaenda mbinguni peke yako na una mapito yako peke yako, safari yako ni ya kwako peke yako, calling yako sio calling yangu, calling yangu mimi sio calling ya mume wangu. Bwana asifiwe sana. Tunaona Yakobo hapa sura ya 32 mstari wa 22 mpaka wa 29 anasema Yakobo akaondoka usiku ule, akawatwaa wake zake wawili na vijakazi wake wawili na wanawe 11, akavuka kivuko cha Yaboki, akawatwaa akawavusha mto, akavusha na vyote alivyokuwa navyo. Yakobo akabaki peke yake.
Akabaki peke yake. Na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri, naye alipoona ya kuwa hamshindi, alimgusa panapo uvungu wa paja lake, akateguka uvungu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana na yule mtu. Akasema, niachie niende, maana kuna pambazuka. Yakobo akasema, sikuachi usiponibariki. Akamuuliza, jina lako ni nani? Yakobo akamuuliza, wewe ni nani? Akamwambia, no, Mungu au huyo mtu aliyekuwa anapigana naye mweleka akamuuliza Yakobo, kwani wewe jina lako ni nani? Na akamwambia Yakobo. Halafu mstari wa 28, yule mtu akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo, ila utaitwa Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda. Yakobo akamuuliza akasema, niambie tafadhali jina lako. Yule mtu akasema, kwa nini waniuliza jina langu? Akambariki huko. Yule mtu aliyepigana na mweleka mpaka asubuhi ni Mungu, kwa sababu Yakobo alijitenga, akasema, jamani, sitaki kuwa na mtu yoyote sasa hivi. Wake nendeni huko, watoto ondokeni, vijakazi ondokeni, mali zote kule. Sasa hivi ni mimi peke yangu, ninadili na destiny yangu. Alipobaki peke yake, yumkini kuna maneno alianza kumwambia Mungu, ndipo Mungu akamtokea, akamshukia, akaanza kupigana naye mweleka. Sasa akamwambia kama tulivyosoma, akamwambia yule mtu akamwambia, niachie niende zangu. Akamwambia, hapana, mimi sikuachilii. Hayo ni mapambano katika maombi, mtumishi wa Mungu. Wewe binafsi unakaa na Mungu, unapigana mweleka na Mungu kwenye maombi, wewe binafsi. Ikibidi retreat. Sio retreat tunazoenda hizi kwamba retreat ya kina mama, tunaenda tunakunywa chai, tunakula maandazi, tunapiga story, we tunaomba dakika 2. Retreat wewe, kodisha hoteli, kaa hata siku 2, mwambie mume wako naomba naenda kwenye maombi. Seriously, watumishi wa Mungu. Naenda hivi, watu haujawahi kufika mahali umekabwa mpaka unasema Mungu wangu. Unaenda unakaa ndani ya hoteli, unafunga mlango, unakunywa maji, unakula na karanga. Mungu, siondoki mpaka umenipa jibu. Bwana Yesu asifiwe sana. God is so faithful. Mimi nakwambia Mungu ni mwaminifu. It's just that we don't want to pay the price. Hatutaki kulipa gharama. Tunataka kila kitu chap chap tu. Umeomba leo, kesho Mungu kashajibu. Na hajajibu, unasema ah, basi ndio itakuwa hivyo hivyo tu. Unakaa. Yakobo akasema, mimi Bwana sikuachilii. Piga ua leo, mimi sikuachilii. Wacha mchana utoke, sijui itakapokuwa, lakini mimi sikuachilii. Sasa Yakobo asingekazana na Mungu, asingeng'ang'ana na Mungu, asingebaki peke yake. Labda wake zake wangesema, bwana na wewe umeomba sana, hebu acha tuende kwanza huko. Kwanza jazi zinauma, twende tukale kwanza. Ndio maana aliondoa ghasia zote, akakaa mwenyewe. Jina lake lisingebadilika, maana tunajua maana ya jina lake. Yakobo jina lake lilikuwa mtu muongo muongo tu, mtu mtapeli tapeli, ndio maana ya jina lake. Lakini Mungu akamwambia kuanzia leo jina lako halitakuwa hilo tena. Akamwambia jina lako litakuwa Israeli. Utakuwa baba wa mataifa 12, ambapo katika uzao huo atatokea Mwokozi. Peke yako, watumishi wa Mungu, peke yako. Bwana asifiwe sana. Watu Wakristo wengi hatumjui Mungu, hatumjui Mungu. Ukimuuliza mtu Mkristo anamwambia okay, hivi Mungu ni vipi? Yeye anajua tu kwamba Yesu alikuwa msalabani, tukaokoka basi. Mungu anaoperate vipi? Watu hatujui. We are very shallow. Yani hatujui, hatuelewi. Ndio maana maisha yetu hata hayana, yani yana vimuujiza miujiza vya hapa na pale, maombi yanajibiwa here and there kwa sababu tu ya rehema za Mungu. Kwa sababu ya nini? Rehema za Mungu. Mungu angesema afuatilie kwamba huyu Mama Kajuna mpaka awe perfect, awe anajua kila kitu, anaweza kusimama, ndio labda nimweke kwenye madhabahu nimtumie. Wengine tumeishi mpaka tumekufa hatujawahi kusimama kwenye madhabahu ya Mungu. Ni kwa sababu ya rehema za Mungu. Mungu anatufanyia vitu, lakini kuna vitu ambavyo vinahitaji mtumishi wa Mungu ufanye nini? Umjue Mungu wewe mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Umjue Mungu. Na hata unapowaambia watu wengine, especially sisi watumishi wa Mungu, especially sisi watumishi wa Mungu tunaosimama kwenye madhabahu, unawaambia watu kitu ambacho wewe mwenyewe hata hujawahi kukipitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanakuambia tuambie basi wewe ulipata experience gani?
Hauna experience hata Mungu. Tunamjua Mungu wa kusoma tu kwenye kitabu, lakini hatujawahi kuwa na encounter na Mungu, hatujawahi kuexperience Mungu. Mtumishi, umepita mapito gani? Ikawaje mwisho wake Mungu akakutokea namna gani? Hamna, no experience. Ukiangalia maneno ya Mungu, Matendo ya Mitume 4:20, 13 mpaka 20, wakasema hivi watumishi wa Mungu mitume wakasema kwamba yale mambo tuliyoyasikia na kuyaona kwa macho yetu ndiyo tunayofanya nini? Ndiyo tunayowaambia. Ukiangalia ngoja tusome, nilikuwa sitaki kwa sababu ya muda. Matendo ya Mitume 4:13 mpaka 20. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 13 mpaka wa 20. Naweza nikafupisha nisisome kote, lakini wewe kwa kumbukumbu zako ngoja tu nisome 13 mpaka 20. Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana, hawa ni Mafarisayo na all the religious people wa kipindi kile, walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Yaani mtu anakujua kwamba wewe bwana hujasoma, huna elimu yoyote, umewezaje kupata knowledge ya haya mambo? Hekima hii umeipata wapi? Wakasema hawa tunawajua ni mvua samaki tu. Wamejuaje? Wakasema oh, hawa watakuwa walikuwa na Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba hawa walikuwa na Yesu na wakamuona yule aliyeponywa akisimama pamoja nao, hawakuwa na neno la kujibu. Wakawaamuru kutoka katika baraza, wakafanya ushauri wao kwa wao wakisema, tuwafanyie nini watu hawa? Maana ni dhahiri kwa watu wote wakaao Yerusalemu ya kwamba ishara mashuhuri imefanywa nao, wala hatuwezi kuikana. Lakini neno hili lisije likaenea katika watu na tuwatishe wasiseme tena na mtu awaye yote kwa jina hili. Ni yule mtu aliyekuwa amefunguliwa macho, kipofu, ambaye alikuwa kipofu muda mrefu, ameona. Wanauliza, huyu mtu ameponaje? Wakamuuliza yule mtu, akamuuliza, wewe umeponaje? Anasema, jamani, mimi sijui kama hao watu ni watu wa Mungu au sio wa Mungu, ninachojua mimi nini? Nimepona. Kwa hiyo wanaendelea kuwauliza kwamba jamani, tutafanyaje na hawa watu? Kwa sababu kweli huu muujiza umetokea, kila mtu ameshuhudia, huyu mtu amepona. Mstari wa 20, maana sisi wakawasema tuwakemee tu hawa wasihubiri tena jina la Yesu wala wasilitamke tena jina la Yesu. Mstari wa 20, maana sisi hatuwezi kuacha hawa sasa ni kina Paulo, kina Petro. Petro na Yohana wakawajibu wakawaambia kwamba ni haki mbele za Mungu kuwasikiliza ninyi kuliko Mungu. Hukumuni ninyi wenyewe, maana sisi hatuwezi kuacha kuyanena mambo tuliyoyaona na kuyasikia. Nitaishia hapo. Wakasema kwamba mambo ambayo tuliyaona, Yesu tumetembea naye, tumeona, tumeshuhudia, ndio maana tunafanya nini? Tunasema hatuwezi kuacha kusema. Halafu ukiangalia tena Yohana sura ya 3 mstari wa 11, Yohana sura ya 3 mstari wa 11, maneno ya Mungu yanasema, amini amini nakuambia kwamba lile tulijualo twalinena na lile tuliloliona twalishuhudia, wala ushuhuda wetu hamuukubali. Lakini sisi leo tunawashuhudia watu mambo ambayo hatuyajui, tunawahubiria watu, hatuna experience yoyote na Mungu. Kwa sababu gani? Hatudumu mahali pasiri, hatuna effort ya kumtafuta Mungu. Tumebweteka, tunafikiri ukiokoka ndo basi umemaliza, umeshamjua Mungu. Mungu atakuja kwenye ndoto akwambie, Mungu atakuja kwenye maono akwambie. Nikwambie, hata ndoto unaziona ndoto au maono pale ambapo umemwonyesha Mungu desire ya kumjua. Bwana Yesu asifiwe. Ndio Mungu anakuletea ili ajifunue. Amesema uniite, usiponiita basi. Mungu anataka tumtafute, watumishi wa Mungu. Pale mwanzo nimesema kwenye safari yangu mimi binafsi, kwenye safari yako wewe ya kwenda mbinguni, tangu umetungwa mimba na baba yako na mama yako ukazaliwa, mpaka Mungu ana siri zote za mafanikio yako, anaijua mitego yote ambayo shetani amekutegea, anajua kila jambo. Twende kuangalia Danieli sura ya 2. Danieli sura ya 2 mstari wa 14 mpaka 22.
Danieli sura ya pili mstari wa 14 mpaka wa 22. Danieli 2:14 mpaka 22. Ndipo Danieli kwa busara na hadhari akamjibu Arioko. Tunaijua hii habari ya Danieli pale ambapo mfalme aliota ndoto, akawaita waganga wote, akawaita watabiri wote, akawaita wachawi wake wote, akawaambia, nimeota ndoto, lakini nataka mniambie nimeota ndoto gani. Mniambie ndoto, mniambie na maana ya hiyo ndoto. Bwana asifiwe sana. Wakashindwa wote, wakashindwa kuisema ile ndoto. Danieli akapata habari. Ndipo Danieli kwa busara na hadhari akamjibu Arioko. Arioko alikuwa ni mtumishi wa mfalme, akida wa walinzi wa mfalme, aliyekuwa ametoka ili kuwaua wenye hekima wa Babeli, wale ambao walishindwa kutabiri kusema ile ndoto. Alijibu akamwambia Arioko, akida wa walinzi wa mfalme, mbona amri hii ya mfalme ina ukali namna hii? Ndipo Arioko akamwarifu Danieli habari ile. Basi Danieli akaingia akamwomba mfalme ampe muda, kisha yeye atamwonyesha mfalme tafsiri ile. Danieli akamwambia mfalme, usiwaue kwanza, usituangamize. Pamoja na yeye alijumlishwa huko, usituangamize kwanza, nipe muda. Bwana asifiwe sana. Mfalme, nipe muda, nitakuletea ndoto hiyo na nitakupa tafsiri ya ndoto. Kwa sababu gani? Tutaendelea huko chini, tutaona. Nipe muda. Unapotaka kumjua mtu yoyote, ni lazima umpe huyo mtu muda. Sisi ambao tumeolewa, wakati tunachumbiana na waume zetu, kabla hatujajuana, tulikuwa tunapeana muda sana. We spend time together ili tuweze kujuana, si ndio jamani? Kila mnakoenda mko wote, kila mnakoenda huko unaangalia huyu anatafunaje, anakulaje, huyu ni mtu wa namna gani. That's how you get to know somebody, si ndio? Mpaka ukafika mahali ukasema, oh, of course huwezi kumaliza kumjua mtu 100%, lakini angalau umepata kumjua. Kwa nini Mungu tunafikiri kwamba tukienda tu tunakula chai, tunakula mandazi, tunakula chapati, tunaenda kwenye party, tunacheza muziki, tunarudi, tutamjua tu Mungu bila kumpa muda? Why do we think that way? Nakwambia mtumishi wa Mungu, hauwezi kukua kiroho na kuna vitu utavikosa kama haumpi Mungu muda, tena mahali pasiri pa kwako wewe. Utaishia kwenda kanisani, utafanya all the spiritual activities, lakini hutamjua Mungu. Maneno ya Mungu yamesema, na ishara hizi zitafuatana nao wote waaminio. Haziji tu kwamba umekaa, mimi namwamini Yesu, nimeokoka basi, sisomi Biblia, siendi kuomba, nitakemea magonjwa. Ndio maana unaona wachungaji wengi wanakaa, watumishi wengi wa Mungu, kemea kemea na wewe mpaka jasho linatoka linamwagika, mtu mpaka unamwonea huruma. Hakuna pepo linalotoka, hakuna mtu anayepona. Bwana Yesu asifiwe. Anayefanya vile.